Adhimisha Bwana. Rapaseketerebosayana repasakataramasikata. Nimeingia malangoni mwako na sifa, nimeingia malangoni mwako na sifa, nimeingia kwenye madhabahu yako na sifa. Chakula chako ni sifa. Hii ni mikono yangu Yesu, hii ni sauti yangu Yesu, hii ni furaha yangu mbele zako. Nainua sifa, nainua sifa, nainua sifa, nainua sifa. Yesu nainua, Yesu nainua, Yesu nainua, Yesu nainua. Rapaseketerebosayana repasakata rekosaka endaramasika reposeketerebosakata. Hata nikiwa na kuabudu mwenyewe, najua unaweza ukasikia sifa zangu, maana madhabahu yako inatisha kama nini. Mimi ni nani umenipa nafasi ya kuja kwenye madhabahu yako leo? Mimi ni nani umenipa nafasi ya kuona Jumapili ya mwisho ya mwezi wa sita? Ni watu wangapi tulianza nao mwezi lakini wamekufa? Mwezi huu Bwana nimeuona, mwezi huu Bwana naumaliza. Nimemaliza nikiwa hekaluni mwako, nimeumaliza kwa ushindi, nimeumaliza kwa sifa. Hey! Enda ramasika yana ekosakataramasayana. Ibada ni ya mtu na Mungu, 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 ibada ni ya mimi na wewe, ibada ni ya mimi na wewe. Sio mtu aliyeingia na mimi hapa, sio mtu aliyekaa pembeni yangu. Arabasakata endaramasika yanararara ekosakata repasakayana rekoseketerebasakata. Pokea sifa, sifa za midomo yangu Baba, sifa za sauti yangu, pokea sifa. Ninainama mbele zako, ninasema pokea sifa. Ekosakata manderebosakayana repasakata. Unaweza ukapaza sauti yako juu kabisa ukamwambia Yesu, hii ni sauti yangu asubuhi ya leo, ninainama mbele zako kusema pokea sifa. Mwanadamu ni nani hata umtazame? Mtu ni nani hata umkumbuke? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, ukaviweka vitu vyote chini ya miguu yake, ukamtawaza juu ya kazi za mikono yake. Nami leo umenitawaza juu ya kazi za mikono yako, juu ya sifa zako. Umeliketisha jina lako juu sana, juu sana kuliko enzi, juu sana kuliko usultani, juu sana kuliko kila jina litajalo. Nipo kwenye madhabahu yako, ninainama mbele zako, ninasema pokea. Hii ndio sadaka naweza nikakupa, madhabahu ya moyo wangu. Ah! Wewe Mungu unashika maagano, wewe Mungu unayejibu maombi Yesu, wewe Mungu uliyelinda watoto wangu, wewe Mungu uliyelinda wazazi wangu, wewe Mungu uliyeniponya na yale magonjwa, wewe Mungu unayesikia maombi yangu. Maombi yote niliomba mwezi huu umeyasikia. Leo nakuja kwenye madhabahu yako kusema pokea sifa. Wewe unautazama moyo, hujawahi kutazama mwili. Ni wewe ambaye nakuinulia sauti yangu mbele zako asubuhi ya leo. Oh. Hakika kuna utukufu, hakika.
Utukufu, hakika kuna utukufu. Jehova yu hai, hakika kuna utukufu, hakika kuna utukufu, hakika kuna utukufu. Jehova yu hai. Aliyotenda kwetu yanatisha, aliyotenda yanatushangaza. Jehova yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Jehova yu hai kwangu, yu hai, yu hai, yu hai, anaishi, yu hai, ametenda, yu hai, anafanya, yu hai, anafungua, yu hai Bwana. Edara masayana repaseketerebo sayana rarara ela sayana rekosakatarabasayana. Umekuwa mwema maishani mwetu, Jehova yu hai. Umekuwa mwema kwa taifa letu, Jehova yu hai. Wacha sauti yangu ifike kwako, nasema uhai. Mwenye uwezo yupo, mwenye uwezo yupo, mwenye uwezo yupo, mwenye uwezo yupo. Haijalishi ninapita wapi, haijalishi wanasema nini, haijalishi nimefika wapi, mwenye uwezo yupo, aliyeniumba yupo, aliyenibariki yupo, anayenijali yupo, anayenipenda yupo, na muabudu hemani mwake, mwenye uwezo yupo, na mtazama nyakati zote, mwenye uwezo anayejua kubadilisha historia yuko hapa mahali hapa, anayejua kufuta machozi yuko hapa kanisani kwetu, anayejua kutengeneza njia ameshuka kunitengeneza. Erabasayana rabasayana ekasayana ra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 . Fungua moyo aingie, fungua moyo akuponye, fungua moyo akuguse, fungua moyo upate kumwona. Haijalishi nimesimama wapi, haijalishi nimelia vipi, haijalishi nimechoka vipi, mwenye uwezo yupo, mwenye uwezo, mwenye uwezo, mwenye uwezo, mwenye uwezo, anayeshika mahaga, simba wa kabila la Yuda, aliyenijua toka kuwekwa kwa misingi ya dunia, yeye aliyesema njoni kwangu nyie msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Ndio ninayemwabudu asubuhi ya leo, yeye ambaye sio mwanadamu hata aseme uongo, sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Na uona mkono wa Bwana uko juu ya mtu mmoja mahali hapa.
Nauona mkono wa Bwana uko juu ya mtu mmoja mahali hapa. Nauona mkono wa Bwana ni mzito sana juu ya mtu mmoja mahali hapa. Nauona mkono wa Bwana juu ya mwanamke mmoja asubuhi ya leo. Tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuinua, tumekuja kukupa sifa. Mwenye uwezo yupo. Tumekuja kuleta sifa, tumekuja kuleta ibada, tumekuja kuinua mikono. Mwenye uwezo, nimekuja kukuabudu, nimekuja kukupenda, nimekuja. Kila aliyemwangalia alipona, kila aliyemtazama aliinuliwa. Ni nyoka wa shaba ameinuliwa, ni nyoka wa shaba ameinuliwa. Rapasakataramasika reposakayana rabosayana. Ninaamini ibada ni swala la roho, sio swala la mwili wa mtu. E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipa. Kuna watu naona Mungu anawakumbatia asubuhi ya leo. Sijui ni nani alikuwa anatamani kusikia faraja ya Mungu ndani ya moyo wake. Na asubuhi ya leo naona Mungu anawakumbatia watu mahali hapa. Sijui nani alikuwa anatamani hiyo faraja kwenye moyo wake. Alikuwa ameingia hapa moyo wake umechoka, moyo wake umeinama. Ameingia hapa ajui afanye nini, angalie mbele, angalie nyuma na kushoto. Lakini nataka nikuambie madhabahu hii na Mungu, na Mungu yuko hapa. Maandalio ya moyoni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Heri wenye moyo safi, maana hawa watamwona Bwana. Ibada ni swala la mtu na Mungu, alihitaji ushabiki wala kitu kingine chochote. Mpaka pale tu utakapojua kwamba Mungu anahitaji moyo wako kuliko kitu kingine chochote, ndipo utakapoja kumwona Mungu. Mpaka pale utakapojua kwamba Mungu hahitaji hata nywele zako, hahitaji hata vitu vyako sana, anahitaji tu moyo awezaye kutoa. Moyo wako ndio madhabahu ya Mungu ambao anahitaji zaidi ya kitu kingine chochote kile. Ndio maana unapokuja kwenye ibada kama hiyo unatakiwa uweke moyo zaidi ya kitu kingine chochote kile. Maana Mungu anataka afanye kazi na wewe na atembee na wewe mbali mrefu. Inua tu mikono yako juu, mwambie Yesu asante. Ukisikia kulia lia, usiachie, mwambie tu Yesu nakupenda. Hiyo asante inafungua moyo wa Mungu kwenye maisha yako. Hiyo asante inafungua mikono ya Mungu juu ya mtu. Hiyo asante inafungua mikono ya Mungu juu ya mtu. Hiyo asante inafungua mikono ya Mungu juu ya mtu. Nasema hiyo asante inafungua open hand before somebody. Rapa sakatara masaya da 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 da. Repo seketerebo sakata. Mandaraba sakatara bosaya da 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 da. Thank you Jesus. Hiyo asante ni uponyaji wa mtu asubuhi ya leo. Hiyo asante ndivyo Mungu atakavyoenda kulipa madeni ya mtu asubuhi ya leo. Hiyo asante ndivyo Mungu atakavyomuingiza mtu kwenye ndoa yake asubuhi ya leo. Hiyo asante ndio vile Mungu atakavyoenda kupigana vita za mtu asubuhi ya leo. Hiyo asante rapasakayanda. Unajua kuna watu wengi wameingia kwenye makanisa, lakini ni wachache sana ambao wanaweza wakaingia katika mioyo. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo shetani anaiba ni mioyo ndani ya ibada. Unaweza kuhudhurisha mwili wako, lakini moyo wako uko mbali na Mungu. Ndio maana akasema mnaniabudu kwa midomo, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Wewe ni sababu ya maisha yangu. Wewe ni sababu Salama yangu, unastahili sifa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya ibada yangu, wewe ni sababu ya maisha yangu, unastahili sifa. Haleluya. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana, mikono yetu twainua kwako, angalia Bwana, kanisa lako tunakutazama, angalia Bwana, watoto wetu tumewaleta kwako, angalia Bwana, familia zetu tunazileta kwako, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, macho yako ya huruma yanitazame asubuhi ya leo, macho yako ya upendo yanitazame asubuhi ya leo, macho yako ya rehema yanirehemu asubuhi ya leo, macho yako ya faraja yanifariji asubuhi ya leo, macho yako yanayoponya yaliponye kanisa asubuhi ya leo, macho yako ya upendo, macho yako ya upendo, ndani ya moyo wako napumzika, ndani ya mikono yako napata kimbilio. Uaminifu wako ni ngao na kigao, uaminifu wako ni faraja yangu, uaminifu wako ni wimbo wangu, uaminifu wako ni nguvu zangu. Oh! Oh! Yes, Lord. You.
Asante Yesu.
Oh.
Asante Yesu.
Mimi mtoto wako niko mbele zako, niangalie Bwana, safari yangu na wokovu nawe, niangalie Bwana, maana nataka fika pale unapotaka, angalia Bwana. Ni wale walioko rohoni tu ndio watakaonielewa. Kama mwili wako bado hujahama huwezi kunielewa, lakini naongea na wale walioko rohoni. Kuna saa hata Yesu alikuwa anakuja kwa wanafunzi anasema mwili na damu haviwezi kuwafunulia hava isipokuwa Roho Mtakatifu peke yake. Wale walio rohoni ndio wanaweza wakamsikia Mungu katika roho. Anasema kilindi upigia kilindi kelele, chuma unua chuma. Kaa tu katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Tunamshukuru Bwana kwa Jumapili nyingine nzuri kabisa ambayo Mungu ametupa neema kuja kwenye madhabahu yake.
Yes.
Lakini zaidi ya yote namshukuru Bwana kwa ajili yako ambaye Mungu amekupa pia neema ya kuja kwenye madhabahu siku ya leo. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema kila siku.
Yes.
Mungu hajawahi kushindwa, Mungu hajawahi kuacha. Na kila tunapoimarisha ibada zetu za Mungu na Mungu ndivyo tunavyouisha mahusiano yetu pamoja na Mungu.
Yes. Amen.
Kwa moja ya vitu ambavyo Mungu anavitamani sana kwa mwanadamu na vitu ambavyo anavitamani sana vitokee Na kila siku vitokee ni mahusiano.
Amen.
Na ndio maana nilikuwa hapo ofisini nikawa nasoma Biblia, Mungu akawa ananifundisha akaniambia, alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba moto wa madhabahu usizimike mchana wala usiku, hauchochee.
Mm. Milele. Mm.
Nataka nikwambie, lazima ujue kwamba Mungu anatafuta watu ambao watakuwa ni madhabahu zake.
Mm. Amen.
Niangalie usoni. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa ni madhabahu zake katika dunia.
Yeah. Mm.
Na unajua kabisa kwamba Mungu alipokuumba kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 alikuumba kama madhabahu.
Mm. Amen.
Hakukuumba kama hivyo unavyojiona. Na ndio maana alikuumba kwa sura yake na mfano wake, ili aweze kupita kwako kwa urahisi, kusababisha mapenzi yake yatimie duniani.
Yes. Amen. Amen.
Na ndio maana akakaa mbinguni na si akatuweka duniani. Na akasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu.
Amen. Yes.
Manake mbingu ni zake, nchi ni zetu.
Mm.
Lakini kinachotawala ni madhabahu.
Mm.
Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo uungu unakutana na ubinadamu.
Yes.
Ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Mm.
Ulimwengu wa roho ni halisi na ndio wenye uhalisia wa maisha ya mtu.
Mm.
Ulimwengu wa mwili ni photocopy ya kile kilichoko rohoni.
Mm. Yes.
Chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mtu yoyote yule kimetokea kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Tunaelewana eh?
Amen.
Hapo ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Mm. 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 Mm.
Sikiliza, sura ya Mungu na mfano wa Mungu ni madhabahu.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kilichomsukuma akumbewe kwa sura yake na mfano. Sura sio hiyo sura yako, sio jinsia yako, ni sura ya Mungu.
Yes.
Utasitaki kujua ikoje, wewe jua tu ni sura na mfano wa Mungu.
Amen. Ya Mungu. Mm.
Akasema na tumfanye mtu, hakusema mwanamke wala mwanaume, kwa sura yetu na mfano wetu, kwa sura yetu wakatawale.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Madhabahu ndio ina uwezo wa kutawala.
Amen.
Huwezi kutawala bila kudraw nguvu katika ulimwengu wa mtawala.
Mm.
Sasa madhabahu ni mahali ambapo kunatokea na transaction au mabadilishano. Leo nilikuwa kwenye ibada asubuhi na ilikuwa ya baraka sana.
Yes.
Nilikuwa Mungu alinipa neema ya kuhubiria watu kama 1000 asubuhi saa 12 mpaka saa 2:30. Na Mungu akawa alikuwa amenipa somo lingine, lakini nilipoingia live akanipeleka hapa kwenye swala la madhabahu. Na wakati nikiwa naendelea kutembea bado hicho kitu hakijaondoka.
Mm.
Ilikuwa ibada ya ajabu sana. Nilimuona Mungu akifanya mambo ya ajabu kwa watu sana.
Amen.
Kiukweli sana. Yaani kuna shuhuda ambazo mpaka tuliingia kwenye maombi kama ya dakika 20.
Amen.
Tukawa tunaomba sana kwa habari ya kumwangusha kila mwenye kuhani wa madhabahu ya giza.
Mm.
Tulijifunza tukafika eneo la kila madhabahu ina kuhani wa madhabahu yake. Mungu akawa ametuambia tukae hapo kwenye swala la ukuhani wa madhabahu.
Amen.
Na watu walishuhudia vitu vya ajabu sana walivyokuwa wanaviona wakati walikuwa wanaomba yale maombi.
Mm.
Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja. Madhabahu, kama unaandika andika nguvu ya madhabahu. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya ardhi Jumapili. Na tukaelezea vile ambavyo ardhi ni mahali ambapo ni mama anazaa kila kitu, yani ni mzalishaji.
Yes. Mm.
Sijifunza eh?
Amen.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa madhabahu.
Mm.
Na ardhi nyingi ambazo tunazungumzia huwa zimeathirika na kitu kinachoitwa madhabahu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili, alafu kitu kinatokea.
Mm. Amen.
Unaweza kuwa ulimwengu wa roho wa giza au ulimwengu wa roho wa nuru.
Mm.
Na kama ni ulimwengu wa roho wa Mungu wa nuru, is when divinity ni hali ya uungu.
Mm.
Meet with what? Inakutana na naturality, yani ubinadamu. Uungu unakutana na ubinadamu, alafu kitu kinazaliwa.
Yes. Yes.
Sasa nataka nianze kidogo nielezee. Kuna ufunuo Mungu alikuwa ananifundisha, nilikuwa nasikia tu wakati anafundisha, akaniambia wakati alipomuumba Adamu na Eva, aliwaumba kama madhabahu zake.
Mm.
Na alikuwa anatamani kukaa ndani yao, atembee ndani yao. Ndio maana kusoma kitabu kile cha fungua Matendo ya Mitume 17:28 hapo chapo. Tukiwa tunaendelea. Akasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Tunakwenda na kuwa na uhai.
Matendo ya Mitume 18, 17 mstari wa 28. Chap chap basi mtumishi wa Bwana. Matendo ya Mitume 17:28. Sikiliza, anasema kwa maana Ndani yake, ndani yake, ndani yake yeye. Sikiliza, soma hapo vizuri. Ndani yake, ungeweza kupata Biblia ambayo ina tafsiri hivyo alafu Kiingereza kinafikipia hapo chini yake. Ningefurahi, lakini hamna shida kama unaacha. Kwa nataka kutafsiri na Kiingereza tuone vizuri. Anasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Haleluya. Sema ndani ya Yesu tunaishi. Akasema tunakwenda. Haleluya. Na kuwa na uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na uhai ndani yake kwa sababu sisi ni madhabahu. Uhai tulionao ndani yetu tuna udraw kutoka katika madhabahu ya Mungu. Sasa nimesema hivi, niko hapo hapo naelezea kwamba madhabahu ni mahali pa mabadilishano. Chochote unachokitaka sasa hivi kipo katika ulimwengu wa roho. Hakiwezi kuja mwilini mpaka ipatikane madhabahu ambayo inaweza kikitransact kutoka ulimwengu wa mwili, roho kaja mwilini. Na nimesema madhabahu inaweza kuwa ya giza au ya nuru. Shetani anainua madhabahu kwa watu, kwa wachawi, kwa waganga, kwa nini, ili apate mahali pa kupitisha majibu. Kwa sababu Mungu alimuumba mtu kama madhabahu. Ila na unajua kabisa mbingu ni za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Na nilikuficha kwenye somo la ardhi kwamba hakuna mtu ana mamlaka ya kuitisha ardhi, hakuna kitu kingine chenye mamlaka ya ardhi zaidi ya mwanadamu. Awe ameokoka au hajaokoka, mwanadamu ndio mwenye mamlaka juu ya ardhi. Kwa hiyo ili ardhi iweze kurespondi na kitu chochote, lazima mtu aongee kwenye madhabahu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa shetani aliamua kumtoa mtu kwenye uwepo wa Mungu, akaanza kumtumia yeye. Kwa Mungu akawa anakosa mahali pa kushukia, mahali pa kutua. Madhabahu ni kama airport, mahali ambako ndege zinatua. Niangalie usoni. Mahali ambako ndege zinatua. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna mahali ambako spirit zinatua za rohoni. Zikawa spirit za giza au za nuruni. Ndio maana ukienda kwenye ulimwengu wa giza, sio kila mahali wachawi unaweza ukafanyia vikao. Sio kila mahali unaweza kumkuta shetani. Yaani kuna sehemu specific wame raise altars. Kuna mahali specific wameinua madhabahu, na ile madhabahu ni kama antena, inavuta zile nguvu zinakuja pale. Sasa kwenye madhabahu yoyote kuna vitu hivi unaweza kaandika. Kwenye madhabahu yoyote kuna hivi vitu vifuatavyo. Madhabahu yoyote. Madhabahu yoyote ambayo unainua. Madhabahu yoyote ina vitu vifuatavyo. Cha kwanza, lazima iwe na Mungu wa hiyo madhabahu. Iwe na Mungu wa nini? Wa madhabahu. Hakuna madhabahu ambayo haina Mungu wa madhabahu. Na Mungu ni mbili, either shetani au Mungu tunayemwabudu sisi. Hakuna hapo katikati. Wengine wanaoabudu miungu wote wamefollow kwenye upande wa shetani, kwa sababu miungu yote wanayoiabudu imekaa upande wa shetani. Sema tu anakuja kwa sura tofauti tofauti, hawa ni hivi, lakini unakuta vyote vinakuja tu kwa sura sura, lakini vyote vina follow. Kama uabudu Mungu au uamini Mungu Baba, Mwana na Roho, manake kuna madhabahu hii ya upande huu. Na madhabahu yoyote lazima iwe na washirika. Nikisema madhabahu sizungumzii tu kanisa hapa mnavyoliona hii madhabahu hapa, hapana. Nasema katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na pia lazima iwe na kafara au sadaka au dhabihu ya hiyo madhabahu ili iweze active. Lakini pia lazima iwe na kuni. Kwenye Agano la Kale walipokuwa wanatengeneza madhabahu walikuwa wanaweka kuni, alafu wanaweka na mwana kondoo. Sasa hivi kwenye Agano Jipya, cha kwanza naomba ujue kuna madhabahu za aina mbili kwa Mungu. Kuna madhabahu ambayo ni wewe, alafu kuna madhabahu ambayo Mungu amekuweka, ameliketisha jina lake pale unapopaabudia. Mnaelewa eh? Madhabahu ya kwanza kwa sababu ambayo nataka kuzungumzia ni wewe, mwili wako. Ndio maana akasema kwenye kitabu cha Warumi 12:1, naomba ufungue hapo chapo. Warumi 12:1. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12 mstari wa kwanza. Akasema hivi, basi ndugu zangu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Nimesema madhabahu huwa ina dhabihu. Ili iwe madhabahu lazima kutokana na sacrifice. Sasa dhabihu ambazo zinatolewa kwenye madhabahu, dhabihu ya kwanza ni wewe. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Yaani dhabihu ya kwanza ni utakatifu. Dhabihu ya kwanza ni maisha yako. Dhabihu ya kwanza ni moyo wako.
Kuni ni neno la Mungu. Unasikia? Na unajua kabisa huwezi kuwasha moto kama una kuni. Sasa usiende kujengewa madhabahu na mtu nyumbani anakwambia, oh, njoo nikujengee madhabahu. Leta shilingi fulani tuinue madhabahu, tujenge madhabahu. Hakuna, hiyo ni agano la kale. Madhabahu ni wewe. Yesu alikuja kurejesha madhabahu ndani yetu. Ndio maana tumesoma pale kwenye hicho kitabu cha Act, hiyo kitabu cha Matendo, sitarudi hapo, kwamba ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kabla ya hapo tulikuwa hatuwezi kuwa na uhai ndani ya Yesu. Kuna mtu anaelewa? Sema basi ameni kwa maiki kama unaeleweka, au mpe baraka. Baraka vipi? Kuna mtu anaelewa anachokizungumza?
Amen.
Kwa akasema kwamba basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Madhabahu yoyote lazima iwe na dhabihu, na hiyo dhabihu lazima iwe hai. Ndio maana zamani kwenye Agano la Kale walikuwa wanachinja mbuzi akiwa hai. Haleluya.
Amen.
Ulikuwa ukipeleka kibudu, wanaitaka kibudu kule Machame.
Oh, yes.
Wewe mwenyewe uruhusi kula kitu kilichokufa.
Ndio.
Uruhusi kula samaki nani, ng'ombe aliyekufa. Sijui kondoo aliyekufa, maidia kuku wako akifa kamzike. Sasa yani jamani, kwani kimchinja nani anaona? Kibudu hicho kinaitwa. Kuna mtu anaelewa? Akasema sasa tuitoe miili yetu iwe dhabihu wapi? Kwenye madhabahu, kwa sababu wewe ni madhabahu. Sasa kwa sababu wewe ni madhabahu, lazima cha kwanza uwe na kuni pia. Mungu wa madhabahu tayari unamjua, anajua hicho ni kirahisi. Kuni za madhabahu, neno. Manake moto wa madhabahu yako utawaka kulingana na kiwango cha kuni ulichoweka. Kwa sababu madhabahu haina miujiza, inatumia neno lililoko ndani yako kuwasha. Come on guys. Come on guys. Na hiyo ndio tofauti ya agano la kale na agano jipya.
Oh yes.
Sisi tulio ndani ya Kristo, neno la Mungu ndio kuni za madhabahu. Kwa unapokusanya maneno mengi ya Mungu na kuyaweka ndani ya moyo wako, maanake umekusanya kuni za kutosha. Roho Mtakatifu ndio anayewasha, anakaa pale kwenye moyo wako. Haleluya. Anawasha. Sasa kama kuni zako ni mabua zinateketea. Kuna watu hapa kuni ni mabua, anachojua ni kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, hajui andiko lingine. Kama kuni zako, ila kuna watu mzee ukifungua mioyo yao sio hata kuni, yani ni makaa ya mawe. Yakishika moto mpaka yaachie ni masaa 8, masaa 10. Hey, ila kuna watu ni mabua ya mahindi. Prrr. Anakuja leo kanisani, rapapa, rapapa, rapapa. Akifika nyumbani kama vile hata hajawahi kuja kanisani.
Jesus.
Kashazima. Sema kashazima.
Kashazima.
Sasa kuni za madhabahu ni neno la Mungu. Ndio maana lazima usome neno.
Amen.
No matter what.
Oh yes.
Amesema moto wa madhabahu usizimike mchana na usiku.
Ndio.
It means, na ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, usiweke hiyo. Yoshua 1:8. Au weka chapu, weka chapu kwanza. Yoshua 1:8. Unajua inabidi tuwasomee maandiko ili watu waanze kuelewa maandiko. Sasa ndio maana nimeweka hii TV hapa makusudi. Maana kuna watu hata Biblia kanisani washazisahau.
Oho.
Soma Yoshua 1:8 baba, chap chap. Kitabu hiki cha Torati, kuni hizi za madhabahu. Yaani alikuwa na, unajua agano la kale ni kivuli. Hey. Hey! Ni kivuli cha agano jipya.
Jipya.
Hey. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Ndio.
Bali yatafakari maneno yake, sio tu kusoma na kuacha.
Oh yes.
Meditate.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Mchana na usiku upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote, sio machache, yaliyoandikwa humo.
Ndio.
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Haleluya. Kuni za madhabahu ni neno. Mtu asikudanganye. Hakuna kuni zingine. Nabii yote asikudanganye. Mtumishi yote asikudanganye. Kitu chote kuni ni neno. Kwa hiyo lazima uchochee, lazima uhakikishe moyo wako una kuni. Alafu kuna dhabihu ya madhabahu. Rudisha pale 12:1. Nikasema dhabihu ya kwanza kabisa ambayo Mungu anaitaka kabla hata ya pesa zako, kabla hata ya kipawa chako, ni maisha yako. Marudisha Warumi 12 Warumi 12:1. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ya kwanza ni moyo wako. Dhabihu ya kwanza ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, Takatifu ya kumpendeza Mungu ndio ibada.
Amen.
Sema ndio ibada.
Ndio ibada.
Sema ndio ibada yenye maana.
Ndio ibada.
It means madhabahu iliyoinuliwa na mwili ulio kamili, ulio msafi, ndio ibada yenye maana.
Ndio.
Ukifanya ibada napata pokea ibada, pokea Bwana manukato ya sifa, pokea.
Bwana ya sifa pokea Bwana.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mwili wako, utakatifu wako, usafi wako, kwa sababu ndio maana akasema iweni safi nyie mnaobeba vyombo vya nini?
Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Huwezi kudraw, yani sikiliza, malaika hawawezi kushuka kwenye airport chafu.
Ndio. Ndio.
Uungu hawezi kushuka mahali pachafu. Na ndio maana akaiachilia damu yake itutakase. Hata ikifika mahali ukagafilika, ukiomba rehema na neema, damu ya Yesu inapita inakusafisha ili uungu uweze kushuka kwenye mwili wako ambao ni madhabahu yake, aweze kutenda mambo katika ulimwengu wa mwili.
Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio utaona aliachia damu ili iweze kutusafisha, tuweze kuwa na kibali, tuweze kuwa na haki ya kuingia patakatifu patakatifu, kudraw uungu uje duniani kwa watu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. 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 Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Oh yes.
Kwa mwili wako ni dhabihu ya kwanza. Dhabihu nyingine ni sadaka.
Oh yes.
Madhabahu yoyote inahitaji sadaka.
Sadaka.
Mtu yote ambaye ni mtu wa sadaka, maanake madhabahu yake iko active. Sema active.
Active.
Kwa sababu chakula, sikiliza, niangalie usoni.
Oh yes.
Chakula cha madhabahu sio machozi yako.
Ndio.
Ni sadaka. Sema sadaka. Ndio maana utagundua Mungu alisema msiingie nyumbani mwangu mikono nini?
Sadaka. Mitupu.
Maana alijua unaweza ukaingia kwenye uwepo wake mikono mitupu. Sasa kama madhabahu isipopata sadaka, wale malaika walioko au wale viumbe vya rohoni walioko pale awali, kwa hiyo hawezi kuactivate kitu. Na ndio maana utaona hata Agano la Kale walikuwa wakienda kwenye madhabahu, wakishaweka kuni, wamepanga imani. So unajua neno ndio imani yenyewe jamani. Imani je kwa kusikia, kusikia neno. Tayari una imani na neno limeingia ndani yako, limejenga imani kwamba kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Mungu akiwa upande wangu hakuna aliye juu yangu.
Ndio.
Mimi ni kichwa sio mkia.
Ndio.
Mimi ni wa kwanza sio wa mwisho. Mimi niko juu siko chini.
Ndio. Ndio.
Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Umeshakiri, yani umeshakiri, limeshakukolea.
Shameza. Kolea.
Limeshafanyaje jamani? Yaani ufahamu wako umeshageuzwa na hilo neno, yaani unaliamini neno, kuni hizo.
Kolea. Oh yes. Amen. Ndio.
Alafu sasa sadaka.
Oh yes.
Sadaka ya hela, sadaka ya nguvu, sadaka ya kipawa, sadaka ya muda.
Pesa. Pesa. Ndio. Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo vinahuisha madhabahu.
Yes.
Ni muhimu sana.
Yes.
Ndio maana anatamani sana uwe msafi ili unapoitoa sadaka yako pia aipokee, kwa sababu unapopeleka sadaka, sikia nikwambie, unapotoa sadaka utoi pesa, unatoa moyo. Lazima ujue hicho kitu. Kama unaandika andika. Unapotoa sadaka utoi hela pita. Sio hela unaleta hapa 5,000, 2,000.
Ndio.
Unatoa moyo. Yaani hela inawakilisha moyo wako. Kwa hiyo ukimletea Mungu 500, huku umeficha 5,000 kwenye mfuko. Wewe ndio uliniambiaga ushuhuda eh? Wewe uliniambiaga. Wewe Mary alikuja ofisini akaambia aliota. Kuna kipindi alikuwa amekaa akaota sadaka zote alizoleta hapa madhabahuni. Unasema kuna siku ulitoa 500 ukaacha hela mfukoni? Au ilikuwaje? Yaani alishangaa kuona Mungu amemleta kwenye madhabahu, anamuonyesha sadaka zote alizotoa hapa. Mpaka kuna siku alitoa 500 akaiona. Kuna siku anasema alitoa 10,000. Sijui siku ile ya mambo ya ngozi, sijui ile ngozi ulisema ile ngozi ya drums. Na akaiona vile vile ilivyo.
Oh yes.
Kuna jinsi, kuna kitu alinifundisha akanifunua sana moyo wangu. Sikiliza sasa nikwambie. Utoi pesa. Kinachopokelewa kwenye unachokitoa ni moyo. Ni nini?
Moyo.
Kwa sababu gani? Moyo wako ndio mahali madhabahu yako ilipo.
Oh yes.
Anasema hazina za mtu zilipo ndipo na moyo wake.
Ulipo.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo dhabihu ni ya muhimu. Na dhabihu unatoa kulingana na Mungu anavyokuongoza.
Ndio.
Roho Mtakatifu anavyokuongoza.
Oh yes.
Ukisikia kusaidia wajane unawasaidia.
Oh yes.
Ukisikia kusaidia yatima unawasaidia.
Oh yes.
Ukisikia kumbariki mtu unambariki.
Oh yes.
Ukisikia kutoa kwenye madhabahu unabariki.
Oh yes.
Lakini ukijua kabisa kwamba ninatoa kwa ajili ya kustrengthening, kuimarisha, kuweka uhai kwenye madhabahu ya moyo wangu.
Amen. Amina. Amina.
Ndio maana unapotoa usaidii, unajisaidia wewe.
Ndio.
Usaidii kanisa wewe.
Ndio.
Wanafikiri usipoleta fungu la 10 hapa mimi na mume wangu tutakula.
Hapana.
Ili kanisa litalipiwa kodi usipolipa. Nani kudanganya hicho kitu?
Hapana.
Mbona hakipo kabisa? Yaani wewe usipotoa hela yako ya kodi hapa tulipi? Ah wewe.
Oh.
Aisee, Mungu ni mkubwa kuliko hela yako bwana. Amekuhurumia tu. Akakufanya kuwa mbia. Kwamba kiela chako nawe kimguse.
Jesus.
Ajisikie vizuri kushikwa na hela yako.
Jesus.
Ili afanye ubia na wewe.
Jesus.
Shetani akitaka kushika hela yako amwambie we, hii hela sio ya kwake, ni yangu na yeye.
We.
Sio kwamba eti usipotoa fungu la 10 hapa eti tunakutoa kwenye kitabu cha kanisa, wala hatukutoi. Ndio maana mimi hata sina mambo ya kufuatilia. Mkienda makanisa mengine mtakuta mpaka watu wanafuatiliwa. Wewe una miezi 4 hatujaona fungu lako la 10. Mimi sikufuatilia.
We.
Roho Mtakatifu atakufinya huko kitandani yeye mwenyewe. Anajua pa kukushikia.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unavoleta fungu la 10, fungu la 10 ndio kitu ambacho kinaunganisha moyo wako na madhabahu. Kwamba Mungu umenipa 50,000, 5,000 ni yako. Sio kwa sababu gani? Kwa sababu ya moto wa madhabahu usizimike. Hey!
Oh yes.
Wewe ndio unipae nguvu ya kupata utajiri. Maisha yangu ni madhabahu yako. Pesa zangu ni zako. Umenielewa?
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoa ndio uhitaji wako. Usifikirie eti kutoa ndio uhitaji wako. Ndio maana akasema apandaye haba atavuna
haba.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa anakupa sawa sawa na utoaji wako.
Oh yes.
Sawa sawa na utoaji wako. Chochote unachokipata kwenye madhabahu ndicho unachokivuna.
Oh yes.
Tutoke hapo sasa, nisiende sana hapo. Nizungumzie kwanza hapa pengine. Kwa kuna kafara ya madhabahu. Kafara inawezekana ni kipawa chako, fedha zako, muda wako.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ananifundisha sana, ibada.
Ibada.
Hakuna madhabahu bila ibada.
Ibada. Ndio.
Ibada zako binafsi na ibada zako na pale mahali Mungu alikokupanda.
Ibada.
Ndio maana huwa nawashangaga na nitawashangaa na nitaendelea kuwashangaa mpaka siku naingia mbinguni nitamuuliza Mungu maswali. Watu ambao mnakuja kanisani mnakuta tulishaanza kuabudu, tulishasifu. Mimi siwaelewi. Yaani najitahidi kuelewa, yaani sijawahi kuelewa. Yaani napambanaga kuelewa mpaka leo sijawahi kuelewa watu kama hao.
Oh.
Yaani how? How? How hivi unatembeaje barabarani? Ule muda wa ibada ambao unajua kwenye kusifu na kuabudu tunamtumikia Mungu.
Oh yes.
Yaani ndio sisi tunamhudumia Sisi tunamhudumia Ule muda wa wewe kuiuisha madhabahu na kumhudumia Mungu, you are not there my friend.
Mungu. Mungu.
Uko dukani unatafuta change ya sadaka.
Shimo hapo.
Ndio kwanza boda boda nje.
Shimo hapo.
Alafu ule muda unataka kuhudumia ndio unakaa hapo. Niguse baba, niguse. Ukinigusa wewe.
Nitakufa.
Binafsi wewe.
Unafiki.
Kuna wapare wa kiroho hapa eh?
Oh yes.
Wapare wa kiroho, wabairi. Watu wana tabia za kiroho za kipare.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Ibada.
Ndio.
Watu wanatembea kwenye ukame. Watu wanatembea kwenye ugumu. Wanashangaa kwa nini Mungu ajibu mambo yao. Ni kwa sababu akija haikuti ibada. You have to be a person of ibada, my friend. Ibada binafsi, ratiba yako ya neno, ratiba yako ya maombi, alafu ibada na pale Mungu alipoliketisha jina lake kwa ajili yako. Kwa sababu unapokuja pale pia kuna ile corporate anointing. Nimesema una madhabahu mbili, madhabahu ya mwili wako na madhabahu ya mahali ambako Mungu amekupanda. Na mahali ambako Mungu amekupanda lazima kuwekee kuhani wa hiyo madhabahu. Na kazi ya kuhani wa hiyo madhabahu ni kuhakikisha kwamba wewe unapata benefiti zako zote ambazo ziko kwenye ile madhabahu. Kwa ukikaa kilegevu upati mgao. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkanielewa? Sasa kidogo nizungumzie madhabahu ya giza kwanza kidogo. Kwanza kuna hii nguvu ya madhabahu. Lakini nguvu ya madhabahu imefungamana na ibada. Huwa inauishwa kwenye ibada. Ukiwa mtu wa ibada siku zote madhabahu yako inakuwa na nguvu.
Oh yes.
Kwa sababu presence of God ndio kishikilio
Oh yes.
cha madhabahu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa madhabahu ya giza inakuwaje madhabahu?